Anasema inna Allaha jalla jalaluhu yaqul kulla lailatin min hadha ash-shahr, yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema Mwenyezi Mungu anasema kila usiku wa mwezi huu wa Ramadhani, fi hadha ash-shahr, ambapo Abdullah ibn Abbas anasema wadhalika fi shahr Ramadhani, yani akisema maneno hayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa izzati wa jalali, yani naapa kwa utukufu wangu, laqad amartu malaikati bifathi abwabi samawati liddaina min ibadi wa imai, nimewaamrisha malaika wangu wafungue milango ya mbinguni kwa waja wangu wenye kuniomba mimi. Famali ara abdi alghafila sahiyan anni, inakuwaje tena namuona mja wangu ameghafilika kutokana na nafasi hii, yani ameghafilika kutokana na mimi. Mata saalani falam utihi, ni lini yeye aliniomba katika haja zake na mimi sikumpa. Na katika riwaya nyingine tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuakidi maneno haya anasema wakad ataituhu kabla almas'ala, yani kabla mwanadamu aombe Mwenyezi Mungu amempa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema mata saalani falam utihi, ni lini yeye aliniomba haja zake mimi nikashindwa na kumpa. Wa mata nadani falam ujibuhu, ni lini aliniita mimi nikashindwa na kumuitikia. Wa mata najani falam aqrabuhu, ni lini mimi alinizungumzisha nikakataa kuwa karibu na yeye, ama nikakataa kumkaribisha kumkurubisha kwangu. Wa mata rajani fanahaituhu, ni lini mja alikuwa na matumaini kwangu katika haja zake mimi nikamnyima. Yani namaanisha wakati wowote wewe ukiwa na matumaini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akakurudisha katika matumaini yako. Wa mata amalani faharamtuhu, ni lini alikuwa na hope juu yangu mimi sikumpa chenye alikuwa anatarajia kukipata kutoka kwangu. Wa mata qasada babi